Hujambo na habari vipi mdau wa JMTV, karibu sana katika ripoti ya mdau kutoka huko Urusi na nchi ya Ukraini. Lakini kabla ya kufahamisha kuhusu mapigano ya vikosi vya jeshi la Urusi na jeshi la Ukraini, napenda nikujuze kuhusu taarifa moja iliyotokea mwishoni mwa wikendi iliyopita ambayo inahusu mwanaume mmoja Mrusi ameshukiwa kuwaua raia wawili wa Ukraini kwa kuwachoma kisu katika mji wa Murnau huko nchini Ujerumani mnamo Aprili 27, ambapo polisi wa eneo hilo la Ujerumani waliripoti na kuthibitisha kwa tukio hilo la raia huyo kuwachoma visu raia wa Ukraini wakiwa katika nchi ya Ujerumani. Chanzo akijieleza zaidi kuhusu nini kimepelekea mwanaume huyo afanye tukio hilo la kuwaua raia hao wawili wa nchi ya Ukraini, ambapo wanaume hao wawili wenye umri wa miaka 23 na 37 walipatikana majeraha ya kuchomwa na kisu kulingana na taarifa namna ambavyo imeeleza. Mshukiwa huyo ambaye ni raia wa Urusi mwenye umri wa miaka 57 aliwekwa kizuizini nyumbani kwake. Polisi wamesema waendesha mashtaka waliomba kumweka mshukiwa chini ya kukamatwa kwa muda wa uchunguzi. Pia mahakama inatakiwa kufanya uamuzi kuhusu vizuizi vya kabla ya kesi yake Aprili 28, yani siku ya jana iliyokwisha kupita. Hii ni moja ya taarifa ambayo weekend iliyopita imeshika gumzo kubwa sana katika taifa la Ujerumani kwa uhasama mkubwa alioonyesha raia huyo wa Urusi kwa raia hao wa nchi ya Ukraini. Karibu sana sasa katika kufahamu mwendelezo wa vita kwa mataifa haya mawili, Urusi na nchi ya Ukraini. Utawala wa kijeshi wa mkoa wa Sumy Oblast nchini Ukraine umeeleza kuwa vikosi vya Urusi vimeshambulia jumla ya jamii 10 kwenye mpaka wa eneo hilo la Sumy Oblast huko Ukraini na kusababisha takriban milipuko 112 siku nzima iliyokwisha kupita. Baadhi ya jamii kama Kodini, Yunaki, Vinka, Bilopilia, Esmani, Sradina, Buda zilikumbwa zaidi na mashambulio hayo ya jeshi la Urusi ya saa 24 zilizokwisha kupita. Siku nzima majeshi ya Urusi yalishambulia mpaka wa Sumy kwa silaha mbalimbali ikiwemo silaha za migodi, mizinga, kinu na vyombo vya kurusha makombora na takribani mabomu 16 yalidondoshwa katika jamii ya Krasnodonetsk. Hakuna majeruhi au uharibifu wa miundombinu ya kiraia ulioripotiwa kupitia mashambulizi hayo ya siku nzima katika jamii hizo ambazo zilikumbwa na mashambulizi ya jeshi la Urusi ya siku nzima. Nova Sloboda yenye wakazi takriban 1500 ilikumbwa na visa vingi vya mashambulizi hayo na huku pia milipuko 31 ikiripotiwa kwenye eneo hilo, na mji huo unapatikana kilomita 10 tu kutoka mpaka wa nchi ya Ukraini na nchi ya Urusi. Shambulio lilitokea Sumy Oblast mwanzoni mwa wiki lilipelekea vifo vya raia takribani wawili na kujeruhi wengine watano, na nyumba kadhaa za makazi pia ziliripotiwa kuharibiwa kabisa katika eneo hilo la Sumy Oblast. Pia Urusi ilishambulia Ukraini kwa ndege tisa zilizokuwa na rubani Aprili 28, ambapo kamanda wa jeshi la anga Mykola Oleshchuk aliripoti kuwa tano kati yake zilipigwa risasi na vikosi vya Ukraini. Ndege nne zisizo na rubani za mashambulizi aina ya Shahed zilizindua kutoka Cape cha Ude, eneo la Crimea lililonyakuliwa, huku vitengo vya makombora ya kukinga dhidi ya vyuma na vikundi vya zimamoto vya rununu na vilifanikiwa kupigwa risasi vyote juu ya Kiev, Vinnytsia, Khmelnytskyi na Kirovohrad Oblast, kwa mujibu wa ripoti iliyowekwa wazi na kamanda huyo. Vikosi vya Urusi vilizindua ndege tano zaidi zisizo na rubani za aina zisizojulikana kutoka eneo linalokaliwa la Kherson Oblast, huku mmoja wao akijipiga risasi huko Mykolaiv Oblast, kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la anga Mykola Oleshchuk. Urusi pia imerusha makombora mmoja kati ya lile la S-300 kutoka kwenye eneo lake la kubaki imara, Oleshchuk amesema bila kutoa maelezo zaidi kuhusu matokeo hayo. Mji wa Mykolaiv ulikumbwa na shambulio la ndege isiyo na rubani asubuhi ya Aprili 28, yani siku ya jana. Gavana wa kuitwa Vitali Kim wa Mykolaiv Oblast alisema hivyo na kuongeza kuwa hoteli iliharibika sana na kushika moto ambao baadaye ulizimwa. Shambulio hilo pia liliharibu kituo cha miundombinu kinachozalisha joto, magari na kuharibu madirisha ya hoteli nyingine, Kim amesema na kuongeza hakuna majeruhi walioripotiwa. Mashambulizi ya drones ni jambo la kila siku nchini Ukraine likiathiri mikoa mbalimbali nchini kote Na kupelekea raia kadhaa wasio na hatia kupoteza maisha, kubaki majeruhi na wengine kukosa makazi kabisa. Baada ya kuongezeka zaidi kwa mashambulizi hayo ya jeshi la Urusi tangu kuanza kwa mzozo wa nchi hizo mbili, Ukraine imeomba zaidi ya ndege 800 za upelelezi wa Vector kutoka kwa mtengenezaji wa ndege zisizo na rubani wa Ujerumani wa kuitwa Quantum System GmbH. Kwa mujibu wa ripoti iliyotoka wiki iliyopita, mkuu wa kampuni ya Ujerumani ya Quantum System GmbH Florian Seibel alizuru Ukraine pamoja na makamu kansela wa Ujerumani wa kuitwa Robert Habeck ambaye ni waziri wa masuala ya kiuchumi na tabia ya nchi, ambapo wakati wa ziara hiyo, kama Seibel alivyosema, Ukraine ilionyesha nia ya ndege za ziada 812 za Vector na kuwasilisha ombi kwa makao makuu maalum kwa Ukraine ya Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo ya Ujerumani. Ambapo mnamo Aprili 19 ilitangazwa kuwa mtengenezaji wa ndege isiyo na rubani Quantum System GmbH amefungua kituo cha uzalishaji na maendeleo kisicho na rubani nchini Ukraine, huku kampuni hiyo inapanga kuwekeza hadi euro milioni 6 katika vituo vya uzalishaji nchini Ukraine kwa kipindi cha miaka 2 ijayo. Kwa sasa Quantum System inaendesha kituo cha huduma nchini Ukraine ambacho hutoa mafunzo ya wataalamu, matengenezo ya ndege zisizo na rubani na vifaa. Mtengenezaji huyo raia wa Ujerumani amekuwa akisambaza ndege aina ya Vector zisizo na rubani nchini Ukraine tangu Mei mwaka 2022 na kufikia sasa zaidi ya ndege 210 kati ya hizo zisizo na rubani zimekabidhiwa, ambapo karibu theluthi moja zimeharibiwa, na imepanga pia kuwasilisha zaidi ya 500 ifikapo mwisho wa mwaka na kuongeza uwezo wa uzalishaji ambao utaruhusu kuongeza idadi ya ndege zisizo na rubani hadi 1,000 kwa mwaka, kampuni hiyo imeeleza hivyo. Asante sana kwa muda wako, asante pia kuifuatilia JMTV kwa ripoti zote hizi. Nakushukuru sana kwa muda wako kuifuatilia kila siku na kila wakati. Pia nakukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe, na karibu pia hapo baadaye kwa ripoti zote kutoka huko Urusi na Ukraini. Hii ni JMTV.